Ndugu na dada katika Kristo, na kualika kwa tafakari ya siku hii ya leo, ikiwa ni Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka Jimbo Kuu la Mombasa, Kenya. Somo letu la kwanza toka kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4, 9 hadi 18 na mstari wa 20. Zaburi ni 132. Injili ni Mathayo 6 mstari wa 19 hadi 23. Somo letu leo ni kuhusu hazina. Hazina. Hazina yako ni ipi? Moyo wako uko wapi? Kristo anasema mahali moyo wako ulipo, hapo ndipo hazina yako ilipo. Nikiangalia somo la kwanza leo, naona jinsi watu wanang'ang'ania mamlaka, wanatafuta mamlaka kwa njia yote ile, wanafanya maovu ili wabaki kwenye mamlaka, mpaka familia zinaangamizwa kama ya Ahabu. Watu wanafanya lolote lile kupata mamlaka, hata kuua, kumaliza. Na nikiangalia nyakati zile, nyakati za leo ni kama ni sawa. Watu wako tayari kwenda kwa njia zozote zile kutafuta uongozi na mamlaka. Watu mpaka wanatumia jina la Yesu kutafuta mamlaka na uongozi. Jina la Yesu siku hizi ni kama watu wanalitumia ni kama chombo cha kuuzwa. Jambo la kuumiza moyo mno. Eti watu kwa siasa wameingiza mpaka Kristo, kuchafua image ya Kristo, lakini haitawahi kuchafuka kwa maana yeye ni msafi daima, yeye ni mtakatifu daima. Alichinjwa sadaka akamaliza. Haijalishi utajaribu kutumia jina lake kivipi, lakini yeye daima atabaki ni Mungu. Ukiangalia hata Amerika wanaita the greatest democracy. Uangalia hata mmoja wa wale Trump anatumia jina la Mungu visivyo, eti mpaka anaanza Biblia yake ili apate hela na umaarufu. Biblia ya kwake mwenyewe mwenyewe, hata aweza akakwambia hata verse moja kwa Biblia. Ukiangalia upande kinyume, mwenzake Biden naye ndio wale ambao wanaongoza kwa mambo ya utoaji mimba na uovu mwingi. Dunia imeoza. Hata ukija kwetu Kenya, wanasiasa wanatumia hasa makanisa hata misikiti kwa njia isiyo kudanganya wananchi. Wengi walio kwenye mamlaka leo walidanganya wananchi kupitia dini. Walikuwa wanalia machozi, wanasema crocodile tears, kutafuta popularity kwa njia ya kudanganya wako na Mungu ndani mwao. Lakini ukiangalia waliyosema na matendo tofauti kabisa. Yule mtu wa chini analia, anaumia, anateseka, hawajali, hamna umungu tena. Na walio kwenye mamlaka wengi wamewekwa kwenye mfuko na mahela, hawawezi kuzungumza, hawezi kutetea mwananchi wa kawaida. Na vijana wetu wanapotafuta haki wanapigwa, vijana wadogo, Generation Z. Nataka kuwapongeza sana kwa sababu wanatumia njia isiyo na fujo. Siasa ya kale imepitwa na wakati, siasa ya mawe. Hawatumii jiwe, wanabeba simu tu, bado wanapigwa, wanahangaishwa kwa ajili ya haki zao. Na waombea pamoja na vijana kutafuta haki za kidunia, watafute pia kumjua Mungu ili haki zile za milele penye nondo na kutu wafiki wawe nazo pamoja na hizi za hapa. Nikiangalia jinsi kanisa ilivyotumika kwa uchaguzi uliopita, mapasta wengi, maprofeti wengi, maprofetesi walidanganyika na wakatoa unabii mwingi wa uongo. Saa hizi wamenyamaza kimya, hawamo. Ndio maana watu wengi wanaumia na wengine wamechukia Ukristo kwa ajili ya hiyo.
Yaani sauti ya kanisa iko wapi? Tofauti ya hawa watu na Mashakahola ni nini? Mwananchi ule mama mjane anapolia, uliyedanganywa utamuinua, hicho kilio kinamfikia Mungu. Na watu wengi wanaogopa kuhubiri ukweli, kwa maana uoga umetiwa watu, lakini lazima simame na ukweli. Stefano alipigwa mawe akafa, yuko mbinguni, hajapoteza. Ya mwili ilipotea. Ndio maana Kristo anasema msiogope wale wanaweza kuua mwili tu, bali muogopeni anaweza kuua mwili na nafsi kule jehanamu. Tusitiwe uoga tukose kuzungumza ukweli, hasa kuhubiri ukweli. Tuhubiri bila kusita, kwa maana hakuna kitakachotuweka huru ila ukweli peke yake. Yesu anasema msiweke matumaini yenu, mioyo yenu kwenye hazina ya dunia, mahali nondo na kutu wanaingia na kuiangamiza, wezi wanavunja, wanaingia wanachukua mali. Watu wengi tunaangalia vitu vya kuonekana, mamlaka, uongozi wa kuonekana, magari, utabeba magapi? Hata mwili wako mzuri, mwili wako msupuu, hautaubeba, utaliwa na mchwa. Haubebi chochote, hamna noti hata moja utabeba. Watu wanang'ang'ana wawe matajiri zaidi Kenya nzima, wa Afrika wa dunia. Utapeleka wapi? Unaweka hazina yako mahali nondo anakula, mwishowe itakuwa kama matajiri wa kumbavu. Nafika mbinguni nachomeka kule, haujulikani, na tupo motoni wa milele. Yule tajiri mkubwa bado yaliyeiomba tone moja ya maji. Yesu anasema weka hazina yako mbinguni, mahali nondo na kutu hawafiki. Kule ni kwa uzima wa milele. Lazaro anajienjoy milele yote, Stefano anajienjoy milele yote. Mungu asaidie tuwe na ujasiri wa kusema mambo jinsi yalivyo, sio kuogopa wanadamu, bali kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu pekee. Wanadamu na hapa heshima ya kibinadamu, sio ya kimungu. Yesu anasema jicho ndio mlango, ndio taa ya mwili mzima. Jicho ndio taa. Nasema kama iko sawa, kuwa sawa si kuona tu kwa jicho la nje, sio kuangalia mambo kwa jicho la kiulimwengu, bali kuangalia mambo kwa jicho la kimungu ndio kuwa sawa. Asema kama iko sawa ndiko sawa, basi mwili mzima umejaa mwanga. Kama liko sawa, angalia mambo kwa njia ya kimungu, basi mwili mzima umejaa mwanga. Anauliza kama je, mwanga wako ni giza? Je, giza lenyewe litakuwa la kiasi gani? Kama mwanga wako ni giza, maneno yako ni giza, matamu lakini hamaanishi matamu, unamaanisha kinyume, conmanship, basi giza la kwa kiasi kipi? Mungu wa huruma tuhurumie, tusamehe, takase. Ijumaa njema tuwezeshe, tubadilike, damu yako ituoshe tena, tuwe wa Kristo kweli, mwanga kweli na chumvi kweli ya ulimwengu, mbali sio crocodile tears, sio kudanganya mchana. Hizi hela tapeleka wapi? Hata beba hata ndururu. E Bwana saidie, njoo Roho Mtakatifu utusaidie na utuwezeshe kuwa Kristo kweli. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina.
Napenda kushukuru sana kwa ajili ya kusikiliza channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na kama umependa mafundisho haya unaweza bonyeza kile kidude cha like na pia bonyeza kile kidude cha subscription na ile kengele ya notification, ili kila wakati fundisho mpya linarushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako. Asante sana na Mungu akubariki. Bye bye.